Yes, imekuwa story ikiwa ina trend sana sana mtandaoni kama unafuatia kuanzia jana leo.
Shafika level hiyo, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii nikamzungumzia mtu chawa.
Moja story ambayo inaenda sana viral ni story ambayo inamhusu Haji Sunday Manara na Mwijaku.
Ah, siwezi, siwezi, siwezi. Kwa nini nimpe mtu mileage? Mimi nalipwa hela nyingi. Sasa nawezaje kuacha mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania?
No. Tunamjua Haji Sunday Manara ni mtu wa lopolopo, mtu wa kulopoka.
Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo.
Anaweza kaongea jambo ambalo anajua kwamba yeye yuko straight.
Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue.
Alafu akutana na Mwijaku chawa professional, mtu wa kulopoka, ila akilopoka analopoka zaidi ya kolopolopo.
Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo. Sasa natafuta maisha, nimewatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana.
Kwa sasa hivi kuna malopokaji wawili wamekutana wanalopokeana.
Nikae na mzungumzo.
Naweza akasema hivyo. Kwa nini? Mchongo mdogo tu ulipoanzia yani umekuwa mdogo, afu sasa hivi umeshakuwa mkubwa.
Shafika level hiyo, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii kama
Ujumbe huu umfikie mzungu.
Kitu ambacho kimemfanya Manara na panic sana kwenda kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba yeye aongei na
Nimesikia leo unaboboja boboja huko unataja brand ya Mwijaku. Nikwambie mimi sishindani na mtu ambaye mpaka umri uliokuwa nao, yani bado mama yako anakulazimisha anakukumbusha kujenga.
aongei na muuza nyanya. Just imagine mtu kwenye game anafanya mambo mengi, unasema uongee na muuza nyanya.
Mimi sishindani na mtu ambaye sijui address yake anakaa wapi.
Hii ni kitu ambacho kidogo kinatushtua.
Sishindani na mtu ambaye bado analipiwa kodi na Mwarabu.
Naweza kukusomea kidogo jinsi alivyoenda.
Mimi nashindana na mtu ambaye anaishi kwake.
Mimi nalipo hela nyingi sasa, nawezaje kuwa chawa?
Yaani pambana, ukiishi kwako ndio utaweza kuongea na mimi.
Yaani Manara anamwambia Mwijaku kwamba
Hii ni brandi kubwa sana. Siwezi kuongea na mtu hadi leo bado anapambana,
Ujumbe huu umfikie mzungu.
analipwa zaidi ya mahela na mahela kutokana na ubalozi ambao
hajajua anaishi wapi.
Nimesikia leo
Kesho Mburahati, kesho
anaufanya.
unaboboja boboja huko
Anajua sasa kwenye game
kutwa Manzese, kesho kutwa Mwenge.
unataja brand ya
No,
ubalozi namba
Mwijaku.
mimi
moja ambaye
Nikwambie
naongea na mtu
ana
mimi
ambaye anaishi kwake.
makampuni mengi makubwa sana ambayo
sishindani na mtu ambaye mpaka umri uliokuwa nao,
Huwezi kuwa brand alafu unaishi kwa
anamuingizia mpunga
yani bado mama yako
kudangudangu unalipiwa kodi.
sana, nawezaje kuwa chawa?
anakulazimisha anakukumbusha kujenga.
Mimi silipii kodi, naishi kwangu.
Mimi sishindani na mtu ambaye
Kwa hiyo hii
Mwijaku tangazaji atangazi
sijui address yake
taarifa imfikie mzungu.
sijui biashara ndogo ndogo kama
anakaa wapi.
Sishindani na mtu ambaye
Sishindani na mtu
Manara, kwamba Mwijaku ni mtu
umri aliokuwa naye
ambaye bado
ambaye
mama yako kwenye harusi anakukumbusha
analipiwa kodi na Mwarabu.
amekuwa akiwa ni ambassador,
ujenge.
Mimi nashindana na mtu
Jenga
lakini ni ambassador
ambaye anaishi
tena kwa kiwanja cha bure
kwenye
kwake.
ulichopewa cha
Yaani
kampuni gani
urithi.
pambana, ukiishi
ambazo ndogo ndogo,
Utakushindana.
kwako ndio utaweza kuongea na mimi.
you know, mpaka kwamba mimi sitangazi nyanya, biashara ya makopo,
Hii ni brandi kubwa sana. Siwezi kuongea na mtu hadi leo bado anapambana, hajajua anaishi wapi, kesho Mburahati, kesho kutwa Manzese, kesho kutwa Mwenge.
siuzi simu za bei ndogo ndogo. Ukiangalia kama kuna hali fulani, ila nikukumbushe kwamba changamoto ya Mwijaku na Manara ilipoanzia ni sehemu mdogo tu.
No, mimi naongea na mtu ambaye anaishi kwake. Huwezi kuwa brand alafu unaishi kwa kudangidangu unalipiwa kodi. Mimi silipii kodi, naishi kwangu.
Kama unakumbuka kuna sakata kwamba Manara na kocha Gamondi ni watu wawili ambao waendani.
Kwa hiyo hii taarifa imfikie mzungu. Sishindani na mtu ambaye umri alokuwa naye mama yako kwenye harusi anakukumbusha ujenge.
Vile vile na Engineer Hersi ni watu ambao kama sasa hivi wanapingana pingana.
Jenga tena kwa kiwanja cha bure ulichopewa cha urithi.
Hii ni yote kwa sababu ya Yanga kufungwa na Azam, kufungwa na Tabora, maneno yamezidi kuwa mengi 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 zaidi mpaka Harmonize kuhusishwa kwenye mchakato kwamba ni mmoja mtu aloachie ngoma.
Utakushindana.
Haijaishia hapo, pia Mwijaku kama kwenda viral na kuzungumza hichi kitu. Kwa hiyo kama ni vile ambavyo Manara anahisi kama anatakiwa fulani hivi. So unamjua Manara baba yetu ambaye hajai kuwaga na ile roho ya kukaza ile kuvumilia alichonacho.
shafika level hiyo, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii nikamzungumzia mtu chawa.
Kama kumchana sana mshikaji na kuambia kwamba mimi so chawa, sio mpaka nimsifie mwanaume mwenzangu ndo nipate hela.
Kidogo kidogo. Ah, siwezi, siwezi, siwezi. Kwa nini nimpe mtu mileage? Mimi nalipwa hela nyingi.
Sio mpaka niuze nyanya, niuze karoti ndo nipate hela.
Sasa nawezaje kuacha mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania?
Ni kitu ambacho ukiangalia sometimes yes, sometimes no.
Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo.
Ila kumbuka Mwijaku sio mtu wa kukaa kimya.
Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue.
Unajua Mwijaku bwana, Mwijaku naye kaamua mjibu vile vile.
Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo.
Kama unavyozingatia leo kaingia kwenye Instagram live na TikTok.
Sasa natafuta maisha, nimewatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana.
Ameweza kuzungumza bwana kwamba ujumbe zaidi umwendee sana Haji Sunday Manara.
Nikae na mzungumzo.
Tunajua kwamba Manara mpaka sasa hivi
Shafika level hiyo, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii kama
anaishi nyumba za kupanga, you know.
Ujumbe huu umfikie mzungu.
Kwa hiyo sehemu kubwa aliweza kukanyagia ni sehemu ya kupanga, kwamba mimi naanzaje kuongea, naanzaje kubishana na mtu ambaye hajajenga kapanga, mtu ambaye anasumbuliwa kodi kila ikifika mwisho wa mwezi, you know.
Nimesikia leo unaboboja boboja huko unataja brand ya Mwijaku. Nikwambie mimi sishindani na mtu ambaye mpaka umri uliokuwa nao, yani bado mama yako anakulazimisha anakukumbusha kujenga. Mimi sishindani na mtu ambaye sijui address yake anakaa wapi.
Huyo ni Manara. Mwijaku kazidi kumkanyaga Manara kwamba wewe ni mtu ambaye hata ukioa mamako atashindwa kufunguka zaidi kwa sababu ujitambue, hauna background yako, you know.
Sishindani na mtu ambaye bado analipiwa kodi na Mwarabu. Mimi nashindana na mtu ambaye anaishi kwake. Yaani pambana, ukiishi kwako ndio utaweza kuongea na mimi. Hii ni brandi kubwa sana.
Hujui unaelekea wapi, jenga kwanza alafu ndio tukue unaongea.
Siwezi kuongea na mtu hadi leo bado anapambana, hajajua anaishi wapi, kesho Mburahati, kesho kutwa Manzese, kesho kutwa Mwenge.
Haijaishia hapo, kazidi kumkanyagia kwamba wewe ni mwanaume gani ambaye unatamba mitandaoni, unaishi na mwanamke afu kumbe kodi unalipiwa na mwanaume mwenzako.
No, mimi naongea na mtu ambaye anaishi kwake. Huwezi kuwa brand alafu unaishi kwa kudangidangu unalipiwa kodi.
Kumbe Haji Sunday Manara bwana alipiwa kodi na mwanaume mwenzake afu anasema kao pia akamkanyagia neno kama hilo.
Mimi silipii kodi, naishi kwangu. Kwa hiyo hii taarifa imfikie mzungu. Sishindani na mtu ambaye umri alokuwa naye mama yako kwenye harusi anakukumbusha ujenge.
Wewe kama wewe unavyofikiri kwamba nani anamlipia kodi Manara, mwanaume mwenzake?
Jenga tena kwa kiwanja cha bure ulichopewa cha urithi. Utakushindana.
Mwijaku tunatamani ungeendelea zaidi na zaidi.
shafika level hiyo, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii nikamzungumzia mtu chawa.
Tupe hiyo siri, huenda kuna vitu ambavyo hatuvijui, na tunakumbuka kwamba
Kidogo kidogo. Ah, siwezi, siwezi, siwezi. Kwa nini nimpe mtu mileage?
Manara vile kashakanyagiwa sana na baadhi ya mastaa sana sana hapo, kashakanyagiwa na Mange Kimambi, Diva the Boss.
Mimi nalipwa hela nyingi. Sasa nawezaje kuacha mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania? Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador?
Bila kusahau kwamba wanawake wote wawili wa Manara bwana wameweza kupita na mwanaume mmoja, huyu ndo Fred Vunja Bei.
Nani? Tena sio kampuni ndogo. Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue.
Kwa mimi nahisi ili beef iliyopo katikati ni kwa sababu ya Fred Vunja Bei ni mshikaji wake sana na
Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo. Sasa natafuta maisha, nimewatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana.
Mwijaku, no?
Nikae na
Na Fred Vunja Bei ni mtu ambaye kapita nao mademu wa Manara wote wawili, sio sasa hivi na sio yule Rushine aliyokuwa naye, wote kawagonga.
kweli jamani. Shafika level hii, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii.
Kwa Kwa hiyo huenda Manara Rais Mwijaku ni kama ni kowadi vile. Picha ndo linaanza, tuzidi kulifuata tujue linaishia wapi. Ila naamini changamoto ya Manara ni kubwa sana na changamoto ya Mwijaku ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna mengi zaidi yatazidi kufuka. Na usahau kwamba Manara sasa hivi kwenye game la Yanga ni mtu ambaye yupo alafu kama yupo vile vile. Kwa hiyo sasa hivi ni watu muda wake wa kumchangamsha akili. Na ukizingatia sasa hivi Yanga inafungwa fungwa. Kwa hiyo lazima apaniki Mnyamwezi.